Devota Mayunga, mwaka 2024 ulikuwaje kwa upande wako?
Mimi kwanza napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mwaka 2024 kwa sababu mwaka 2024 umekuwa ni mwaka ambao, yani ni mwaka ambao umenipa faida, ni mwaka mzuri sana. Yani nikiambiwa nitaje miaka mizuri kwenye miaka yote nilioishi mpaka sasa hivi, na mwaka 2024 utakuwepo, kwa sababu kwanza umenifungulia fursa nyingi sana ambazo zimenikuza, zimeniongezea credibility kubwa kwenye maisha yangu, kwenye career yangu. Nimefanya vitu vingi vikubwa mwaka 2024 na ikiwemo Toboatobo. So na kwa kifupi tu naweza kusema mwaka 2024 ulikuwa ni mwaka mzuri sana kwangu.
Unatuambia nini kuhusiana na 2025?
I'm coming back.
You are coming back.
Yeah.
Yeah! Hizo ndo kauli za ushindi zinaitwa namna hiyo kwamba you are coming back 2025, right?
Back. Yes.
Na tutegemee nini? Tunategemea maudhui kama yale ama maudhui ambayo yatakuwa yana utofauti kidogo?
Okay, 2025 tutegemee something different kabisa, yani like from vitu vyote ambavyo nimewahi kufanya, kwa sababu mimi napenda nisikae pale pale nilipo, hata kama nilifanya kitu kikafanya vizuri, lakini nataka ku elevate, nataka ku change. Haimaanishi kwa sababu Toboatobo ilifanya vizuri basi tubaki pale pale. No, mimi nataka kubadilika, so 2025 nakuja na kitu kingine kipya kabisa ambacho sijawahi mimi mwenyewe binafsi kukifanya, lakini pia kwenye industry ni something new.